Tunasherekea na kushangilia na kufurahia siku ya kuzaliwa ya rais wetu kwa sababu ya maono makubwa, kazi kubwa aliyotufanyia na anayoendelea kutufanyia sisi wa Tanzania tukiwepo wana Dodoma. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi wa mkoa wa Dodoma tuna kila sababu za kushangilia kuzaliwa kwake, kwa sababu mambo aliyotufanyia Dodoma tunasema, je, angekuweko mwingine angefanya kama yeye? Kwa sababu Mungu anapoumba watu anatuumba na maono tofauti tofauti. Maono ya Mheshimiwa Dr. Samia yameipenda Dodoma. Katika kipindi chake tumeshuhudia mambo makubwa hatukuyawaza kuyaona, lakini anasema hapa ndo saizi yake, Dodoma ndio mahali pake, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tukikumbuka kuwa kiongozi huyu alikuja duniani kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Mungu anaendelea kumtunza na kumpa uhai. Tunaona tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuishangilia siku ambayo alimleta duniani. Angekuwa ni mwingine siku ya kuzaliwa kwake, angekuwa anafanya sherehe kubwa, anakata keki, anakula nyumbani kwake na watoto wake, sherehe yake ingekuwa imeisha. Lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akasema, siwezi kuwa na furaha ya kula keki wakati mimi watoto wangu ni Watanzania zaidi ya milioni 60. Mtoto wangu si mmoja ya nyumbani kwangu. Niwaachie kitu gani cha thamani nikiwa namshukuru Mungu kwa siku ya kuzaliwa kwangu? Akasema lazima niwaachie kitu cha thamani, na hamna kitu cha thamani duniani kama mazingira yanayoleta hali ya hewa, mazingira yanayotuletea oxygen au hewa ya kuvuta. Mheshimiwa Rais kwa utashi wa hali ya juu sana akasema, siku zangu za kuzaliwa mimi nitakuwa napanda miti. Miti inaongeza uhai, na nyewe mnajua watu wanasema miti ni uhai. Kwa nini? Ziko sababu nyingi, lakini moja kubwa, miti ndio inafanya hii hewa tunayoivuta. Huenda miti ikikatwa yote, tungeambiwa hewa hii tununue, wote tungekuwa tumekufa. Miti hii inaleta mvua, bila mvua hatuna chakula. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kumpongeza kwa utashi mkubwa kabisa wa namna aliyotufundisha sisi namna ya kusherekea siku zetu za kuzaliwa zenye kuleta thamani sio tu kwake peke yake, lakini kwa Watanzania wote. Sisi kwetu Dodoma tunaposherekea siku hii kwa mtindo wa kupanda miti, tunayo mambo makubwa zaidi ya kusema. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye alianzisha kampeni kubwa ya kupanda miti katika nchi yetu ya Tanzania mwaka 2017, ambapo kampeni hiyo alizinduliwa Dodoma pale Mzakwe alipopanda miti na akatoa maelekezo kuwa kila halmashauri ipande miti milioni 1.5 kila mwaka. Mpaka leo walau kumeanza kuwa na ongezeko la miti katika mkoa wetu wa Dodoma. Hata tukiangalia miti hii mingi ya kupandwa hapa imepandwa miaka 6-7 iliyopita. Kwa nini? Kwa sababu yuko mtu aliona kuwa miti hii tuliyoikata tukatumia kwa kuni, lazima tuirudishie kuongeza uhai.